Nikujuze mara baada ya mrembo na mke wa msanii Harmonize aka Konde Boy kuzuliwa ya kuwa ameachwa kwenye ndoa yake, na huku ndoa hiyo ikiwa imehamia kwa mrembo na video queen mrembo Nicole Joyberry. Sasa mwanadada Sarah amerudi na kujibu hilo pigo ambalo lilikuwa likimsumbua na kumnyima raha kiasi ambacho alikuwa analia kimoyomoyo. Sasa mwanadada huyo amerudi na kupost picha ya mumewe kwenye akaunti yake ya Instagram, huku akiwa ameandika ujumbe mzito, ujumbe huu ambao unasomeka kama ifuatavyo. Mwanadada Sarah baada ya kupost picha ya mume wake Harmonize akawa ameandika "the most expensive husband of my", tukaweka na vidoti vya kopa, alafu akaendelea "always on point baby love you." Siyo maneno yangu, ni maneno hayo ambayo yameandikwa na mrembo Sarah ambaye ni mwanamke ambaye amezua gumzo tu baada ya kusemekana ameachwa kwenye ndoa hiyo, huku ndoa yake ikiwa imehamia kwa mrembo Nicole Joyberry. Sasa Sarah ameamua kuwadhihirishia watu kwamba yeye ni wa Harmonize na Harmonize wa kwake ni Sarah, baada ya kuposti hiyo picha ikiwa inamwonyesha Harmonize amevalia vazi la suti, huku akiwa anaonekana anaimba maneno matamu, huku akimbembeleza Sarah akimwambia usilie, mimi ni wako mama. Mapenzi haya nani aliyaleta? Sasa wajuzi wa mambo unaambiwa wamesimamia ukucha, huku viuno vikiwasimama kama vile wamezaa watoto wa kiume tupu, huku wakipeleka maneno kwa mwanadada huyo wakimwambia ya kuwa ameachika, lakini bado anaendelea kuleta shobodundo kwa msanii huyo. Sasa Sarah baada ya kuposti hiyo picha, alafu akawa ametulia zake kama hana habari, huku akiwa anasubiria comment za wajuzi wa mambo. Sasa baada ya kuona kwamba asomi comment za wajuzi wa mambo, unaambiwa wajuzi wa mambo wameendelea kusimama huku wakijitunisha tunisha, wakimwambia wewe mwanadada umeachwa lakini bado unaendelea kujishobokesha, huoni kama ndoa imehamia kwa mrembo Nicole Joyberry, yule ambaye alikuwa anamchezea chezea mumeo kwenye bedroom, lakini mrembo wewe bado unaendelea kumng'ang'ania Harmonize arudi upande wako. Tukwambie tu kwamba Harmonize tayari moyo na mwili wake wote umehamia kwa Nicole Joyberry, lakini wewe mzungu wa Kichina, mzungu uliye China, unaonekana bado unaendelea kumforce Harmonize awe wako. Tukwambie tu Harmonize ni wa Nicole Joyberry. So umeona kwenye video ya bedroom jinsi alivyokuwa amemshikashika? Sasa wewe mzungu wa Kichina, embu mwache mwenzio aji nafasi, maana kuimba ni kupokezana. Sasa zamu yako imeisha, ya nini unaendelea kumpost Harmonize huku ukiendelea kusema eti ni mumeo? Mumeo huyo ni mume wa Nicole Joyberry. Wajuzi wa mambo hawa juzi walikuwa wanamtetea, lakini leo inaonekana wamesimama, huku akimwona Sarah anajaribu kuibembeleza ndoa, huku ndoa ikiwa siyo ya kwake. Sasa kwenye mitandao ya kijamii kumezua gumzo, huku wajuzi wa mambo hao wakiendelea kusimama viuno kama vile wamezaa watoto wa kiume tupu, huku wakiendelea kumshambulia mzungu huyo wakimwambia ndoa siyo ya kwake. Sasa baada ya hilo gumzo ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, unaambiwa Harmonize yeye hana habari, ndiyo kwanza amesimama, hajui aende kushoto kulia, aende kushoto kulia, anajifanya haoni vyote ambavyo vinazungumziwa na wajuzi wa mambo, huku wajuzi wa mambo wakawa wamenikosha na wakaamua kumpelekea moto Harmonize, huku wakimwambia na yeye basi ajaribu kuchukua moja na atulie, anataka pumba au anataka mchele? Maana kwenye mitandao ya kijamii watu wamekuwa wakikwaruzana maroho kumzungumzia yeye, kwa nini yeye haamki na kuchagua kwamba aende wapi, kwa Nicole au aende kwa Sarah, huku wajuzi wa mambo wakimwambia Makonde huyo anaonekana bado hajaelimika, maana kila anachofanyiwa yeye kwake anajifanya kama haoni. Huku wajuzi wa mambo hawakuishia hapo, wakaendelea kumnyambua vilivyo Harmonize, huku wakimwambia kwamba anaonekana kama ni mwanaume ambaye ule ukicheche wake umefika pabaya, maana watu wanakwaruzana, watu wanashindwa kusalimiana kwa ajili yake, lakini yeye anajifanya kama haoni vile. Sasa wajuzi wa mambo wameendelea kumwambia Harmonize achague ni upande gani ambao wanataka kupita ili awaache watu mwisho wa siku wasije wakatupiana majiwe pale ambapo watakutana ana kwa ana. Sasa kwenye mitandao ya kijamii unaambiwa wajuzi wa mambo wanayekutokea huko wameendelea kurudi na kuendelea kumnyamba mrembo Nicole Joyberry, huku akimwambia yeye sio hadhi yake Harmonize, yeye hadhi yake ilikuwa kuwa na Diamond Platnumz Simba, lakini kuwa na Harmonize ameamua sasa kupeleka maneno na kuleta zile chokochoko ambazo zinawafanya watu wanashindwa kufanya mambo yao huko na kuangalia kile ambacho kinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wajuzi wa mambo kutokea huko Usafini wameendelea kumuona mrembo Nicole Joyberry kama vile amekosea pale ambapo aliamua kufanya uchaguo kwa ajili ya kumchagua Harmonize badala ya Diamond Platnumz. Sasa baada ya kuzua hayo maneno, huku wajuzi wa mambo kutokea Usafini wakisema ya kuwa bora mrembo Nicole Joyberry angekuwa na Diamond kidogo ingekuwa inaleta picha nzuri, lakini baada ya kuwa na Harmonize ameyafanya mambo kwenda ndivyo sivyo. Sasa ni heri tu aachane na Harmonize aende kwa Diamond Platnumz. Sasa baada ya wajuzi wa mambo hao kuzungumza hilo jambo kutokea huko Usafini, unaambiwa watu kutokea kwa Konde Gang na wao wameamua kusimama huku wakipeleka maneno kwamba wamwachie Nicole Joyberry Harmonize, na yeye Diamond Platnumz inaonekana hao ambao walokuwa nao mbona hajaweza kuwamiliki, maana kazi yake ni kuwapa mimba alafu wanawaacha, kuwapa mimba alafu anawaacha. Sasa awe na Nicole Joyberry, je, ampe mimba alafu amwache? Hiyo sio sawa, maana Diamond yeye huwa hadumu na wanawake, yeye huwa anatafuta watoto alafu huwa anakaa pembeni na kuona kama hajui nini cha kufanya. Sasa wao kutokea kwa Konde Gang wamemwambia Nicole Joyberry ni wa Harmonize bwana. Sasa mimi nashindwa kuelewa kama Nicole ni wa Harmonize na Sarah. Mashabiki wa Konde Gang na nyinyi mnashindwa kufikiria kwamba Sarah aliolewa au ile ndoa ilikuwa ni kiki. Maana huku Sarah kwenye mitandao ya kijamii yeye huwa anajiachia tu na kuandika Kiingereza chake akimwona Harmonize ndio mumewe wa milele. Sasa kumezua gumzo huku baadhi ya watu wakimtaka Harmonize na wakimwambia kuwa achague ni wapi ambapo anataka kwenda, kule kwenye msambwanda au kwenda kwa mzungu wa Kichina ambaye yeye ni kimbaumbau, lakini mashallah amejaliwa rangi huku akiwa anatembea kama anarudi nyuma vile. Sasa kwenye mitandao ya kijamii kumezua gumzo huku wajuzi wa mambo wao kazi yao ni kusimama kati kuwanyamba wote watatu, huku wakipeleka maneno kwa mrembo Sarah wakimwambia ndoa ni ya Nicole Joyberry, huku wakimfuata Harmonize wakimwambia Harmonize chagua moja, uende kushoto au urudi kulia, huku wakimfuata Nicole Joyberry na wao wakimwambia ameharibu ndoa ya watu. Sasa wajuzi wa mambo wao kazi yao ni kupeleka madongo pale ambapo wanahisi kuna yumba, lakini hapa nashindwa kuwaelewa kabisa wajuzi wa mambo wanataka nini, maana huku wanaongea hivi, huku wanaongea hivi. Wajuzi wa mambo na nyinyi kazi yenu ni kusimamia ukucha na hamjui wapi mtetee. Sasa kwenye mitandao ya kijamii kumezua hilo gumzo baada ya mrembo na mke wa Harmonize kuposti hiyo picha huku akimwambia mumewe ye ni wa ghali sana, always on point baby, mashallah.